Back and finding Richarlison. Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den. Another right hand lands.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV, karibu katika sports interview, na leo tuko na exclusive interview, tunaweza tukaita kitu kama hicho kwa sababu tumepiga hatua kidogo, tumesogea mbali sana, tumeweza kumfuata legendari wa soka Tanzania, lakini vile vile katika vilabu tofauti kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Yote kwa pamoja huyu mwamba amepita naye, si mwingine ni Uncle Mrisho Khalfan Ngassa. Enjoy Soka vile vile unaweza kumuita jina kama hilo, na likaenda sawa sawa kabisa. Tumekuja kuzungumza mengi sana, lakini kitu ambacho kimenileta hapa ni kuhusiana na academy au sports center ambayo anaisimamia yeye hapa. Ilianzishwaje, inaendeleaje na mipango ya baadaye inaendeleaje? Yote kwa yote utayapata hapa kupitia Adventure247 TV ndani ya Sports Interview. Jina langu ni Ibrahim Kemia, unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu mama ambazo zinatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinapatikana kule mjini YouTube. Karibu sana na ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yote utafahamu kuhusiana na Sports Center ya Enjoy Soka. Bwana Anko, mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh kabisa.
Ah, fresh. Karibu.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
Kipindi kirefu sana hatuja kuona kwenye pitch. Mambo yanaenda huku na huku, kumbe umejificha kwenye Sports Center huku.
Naam, tupo. Karibu.
Mambo yanaenda vizuri lakini kabisa.
Alhamdulillah.
Kwa wale ambao labda hawaifahamu Enjoy Soccer Sports Center, nataka kufahamu historia yake ilivyoanza mpaka sasa hivi ambapo tulipo hapa sasa hivi.
Kwanza Enjoy Soka tunashukuru Mungu kama hivi unavyoona vijana. Vijana wapo wengi wa mikoani, wapo hapa Dar es Salaam, wanakuja, wanakuza vipaji vyao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuliweza kukiandaa muda mrefu kipindi mimi nacheza Yanga. Kwa hiyo nikawa nimebuni kwamba kuna kitu lazima nitakuja kukianzisha kwa sababu ya mpira, kwa sababu kuendeleza pale nilipoweza kuishia, nisiweze kutoka kabisa kwenye mpira.
Labda ni tunaweza kusema kwamba kila jambo ambalo linaanzishwa linakuwa na changamoto za hapa na pale. Changamoto yako hapa ni nini labda ambayo inakukumba mara kwa mara, au lingine muda mwingine labda ni changamoto ya kudumu ambayo unajaribu kuitatua hivi, labda kwa wewe mwenyewe unaona kabisa hapa kama bado haijatatulika hivi. Changamoto ipi ambayo labda inakufikia hapa Sports Center?
Changamoto sana sana ambayo inakuwepo hapa ni kwamba tunahitaji kupata mdhamini, na maana tukipata mdhamini kila kitu kinaweza kikawa vizuri, kwa sababu vijana kuna muda, kuna vitu wanakuwa wanahitaji vifaa, wanahitaji labda huduma, wengine wakae katika hostel, hivyo vyakula vya nini, vitu kama hivyo. Pia vifaa vya michezo ambavyo vinakuwa vichache, havikizi mwalimu, yani vifaa vyake kuvipanga, ufanyaji. Kwa hiyo ukubwa ni vitu kama hivyo.
Umeniambia kwamba wazo lilikuja kipindi ambapo uko Yanga Afrika na ulifikiria kwamba uje kuanzisha vipaji kama hivi, labda kwa vile wewe labda hukutokea katika hizi sehemu ambazo zinaandaliwa kama sasa hivi unavyoandaa vijana, na ndio maana wazo likakusukuma kuandaa kitu kama hichi ambacho kinakusukuma hata wewe kuona jinsi gani ambavyo vijana wanapata nafasi. Umekuwa kama role model wa wachezaji wengi sana. Wachezaji wengi sana wanacheza, au ukienda kuwauliza role model wako nani, mtu anakuambia Mrisho Ngassa. Singine labda kitu kama hicho kimekusukuma wewe kuja kuanzisha Sports Academy na vile vile kuinua vipaji kwa vijana wengine.
Yes, kwa sababu mimi yani Mwanza, nimezaliwa Mwanza, na Mwanza hukuwa hamna mambo ya academy wala nini. Kwa hiyo nilivyoona kwamba mateso ambayo nilikuwa nayapata kipindi ambacho mimi natafuta kutoka, kwa hiyo nikaona tuanzishe kitu kama hichi, na bahati nzuri mpaka sasa tuna wachezaji kama watano, sita washatoka, wanacheza ligi daraja la pili na wengine daraja la kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimeleta mwanga katika kijiji hichi ambacho tupo cha Simba. Kwa hiyo tunashukuru pia serikali ya huku imeweza kutupokea Enjoy Soka na kuweza kutupa miongozo ya kutumia huu uwanja, na kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea nao vizuri.
Wanaokutazama Adventure247 Media sasa hivi wanaweza kuwa ni vijana ambao wanatamani nao kuingia katika hizi sports center ambazo zinaandaliwa, lakini mwingine akashawishika tu kwa sababu ile ni Academy ya Mrisho Ngassa na mchezaji ambaye anampenda au ni mchezaji ambaye muda mrefu sana amesikika kwenye vyombo vya mbalimbali vya habari. Natamani tu kufika pale kufanya kujiunga nao. Tunajiunga vipi? Tuna wadogo zetu si wengine, tuna watu ambao wanatufuata kwa nyuma, kuna watu ambao wanatamani kucheza kwa level za kubwa zaidi kama ulizocheza wewe. Wanafika vipi maeneo kama haya au wanajiunga vipi na Ngassa Sports Academy?
Hapa vijana ni wengi wanavyokuja, kwa wanapofika vijana pia tunawauliza kwanza wametokea wapi, kwa hiyo tuambie tokea wapi, na yuko unachukua namba ya mzazi wako unampigia, unakija unampa utaratibu, kwa hiyo anaanza kufanya mazoezi na walimu.
Kuna changamoto, kuna vitu vingi sana vinatokea katika hizi Sports Academy. Unakuta labda utovu wa nidhamu na sengine labda mchezaji anaenda vile ambavyo wewe hutaki. Yani in short ni hiyo utovu wa nidhamu. Sports Academy Ngassa, hii ipo katika level gani ya kwa maana ya discipline, ile nidhamu?
Kwanza kweli kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna vijana kweli, kwa sababu kila mtu ana tabia yake, lakini sisi mara nyingi mtu akiwa tabia yake ni mbovu, kwa tunaifanya hawe na tabia nzuri. Na watu wengi tu hapa walikuwepo ambao tabia zao zilikuwa si nzuri mitaani, lakini toka tuwe nao hata wazazi wao wanakuja tuambia, bwana ongeleni bwana hichi kitu, sababu wako watoto wadogo pia wapo wakubwa. Watoto wadogo wapo kama zaidi ya 70, unaona, na wakubwa wapo zaidi ya 37 hivi, unaona. Kwa hiyo sasa kuwaweka pamoja wale na kuwa wote na tabia moja anasema yachukua muda, lakini kiukweli sasa hivi naona kama vile wote wanaendana sawa, kwa sababu hata majumbani pia tunakuwa tunafuatilia. Kwa hiyo yani ikitokea tatizo katika kituo, ina maana tunajua kabisa fulani 1 2 3, fulani bana, mbona uko hivi, mbona uko hivi. Kwa hiyo sasa naye anakuwa anaona kumbe kuna watu wananijali. Kwa hiyo ndio maana kuta hata wale ambao wanajiunga kwenye madawa ya kulevya, watoto wa mitaani, kwa sisi tunakuwa tayari tushawachukua na wanarudi katika mstari ambao serikali ya Tanzania inakuwa inahitaji watu wa hivyo.
Bwana, hii ni Adventure247 Media. Tuko hapa na tumekuja kupiga story na tunaweza tukaita CEO sasa.
Yeah.
Yeah, tunaweza tukaita, sio tunaweza tukaita ni CEO wa Ngassa Sports Academy ambayo iko huku basi haya. Huko na tumekuja kupiga mastori mengi sana, tumekuja kufahamu academy inaendaje, lakini vile vile wanajiungaje kupitia hii Sports Academy. Mengi mazuri yanafanyika na Legendary ameamua kufanya vitu kama hivi ambavyo wengi wameshindwa kufanya, lakini akaamua kwamba sijatokea huku kwenye academy, lakini nimeonyesha kiwango kizuri, nimepata mafanikio makubwa sana kupitia mpira wa miguu. Hivyo na yeye akaamua kuja kuanzisha Sports Academy ili kuwainua sasa vijana kwenda katika zile ngazi ambazo taifa au vilabu ambavyo vinahitaji wachezaji hawa basi vinakuwa vinapata urahisi kwa ukubwa zaidi. Bado ninaye Ngassa hapa na tunaenda kupiga mastori mengi zaidi. Ngassa, tunafahamu kwamba umecheza mpira lakini kwenye hizi level za ukocha sidhani kama umepita.
Hapa.
Hujapita. Kituo chako kina wakufunzi gani au unakiwekaje sasa? Yani walimu unapata nao vipi au wanakufundisha vipi na ni wangapi jopo lako la walimu?
Walimu wako wawili ambao huyu Mwalimu Hassan na Clement Kabuka na mkufunzi Abbas Magongo ambaye yule kule.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni watu ambao wanajitolea, sababu kituo yani tumeweka yani ni cha kwetu sote.
Ndio.
Kwa hiyo wanachopata wanaweza kukitoa kwenye timu na vijana wanaweza kukipokea. Kwa hiyo ni kitu pia ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Bwana, Enjoy Soccer Center iko na mwalimu ambaye anahakikisha kwamba vijana wanacheza mpira kwa ngazi ambayo inahitajika kisoka au ile kifootball inatakikana. Sasa tuko na mwalimu Bachu naye vile vile tutaenda naye kupiga story. Tuko na jopo zima hapa, tuko na CEO, tuko na makocha na wakufunzi vile vile kama wanavyojiita wenyewe, lakini Hiyo amesema kwamba wote ni walimu hao, sio wakufunzi, ni walimu. Bwana Mwalimu Bachu, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Enjoy Soccer Sports Academy. Kwako wewe unaweza kuizungumziaje kwanza? Ukiachana CEO aliyoongea, wewe kama mwalimu unaizungumziaje?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa kwenye Enjoy Soccer Center kusema kuzungumzia, nashukuru Bwana Mrisho kuja kuanzisha vitu kwa vijana wa Chasimba, kwa sababu hapa ndo makao makuu unapatikana Enjoy Soccer. Huu ndo uwanja ambao tunaotumia. Takriban miaka kama 10 15 nyuma, hili jambo kwa katika eneo hili halikuwepo. Kwa hiyo ni furaha kubwa mtu kutoka Mwanza kuja kuishi huku na kuona nianzishe hapa kituo, ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu vijana wengi lika dogo wakubwa wanaingia katika sehemu mbalimbali. Sasa hivi kuna jopo la unakuta kuna hawa sijui panyarodi, unakuta kuna vijana wapo kwenye madawa ya kulevya, kutokana hakuna mtu ambaye anaweza akamsimamia kuanzia asubuhi mpaka jioni, akammanage acheze mpira, amuelekeze, ni jambo zuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwangu mimi kuizungumzia Enjoy Soccer Center, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, lakini pia tunamuunga mkono sana Bwana Alfan Mrisho Ngasa. Ni jambo kubwa la kuigwa, sio kwake yeye tu, kwa malejendi wote ambao watakuwepo wamepitia katika tasnia ya soka ambao ni wakubwa zaidi. Kuanzisha kituo sehemu fulani inakuwa jambo bora, kwa sababu unazalisha wachezaji wengi kama hapa alivyoelezea watu leo vijana wapo katika sehemu mbalimbali, ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, tupo takriban vijana kama 8 au 9, wengine wana safari wanaenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta tukiendeleza hivi, leo Mrisho kafanya hivi katoa 10, akatokea mwingine akatoa tena 10, ina maana kwetu sisi mpira wa Tanzania unafanyaje? Unazidi kukua, kwa sababu vijana wanakuwa wamepitia kwenye basic kwanza, wanaelewa mazingira.
Songa.
Kwa hiyo unapofika hatua ya juu wanakuwa bora zaidi, na sisi mpira wetu wa taifa utakuwa unasogea mbali zaidi.
Lazovic back and finding Richarlison! Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den.
Another right hand